Bwana, mambo vipi?
Poa, uko poa?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Kwanza ushindi wa Yanga leo umeuchukuliaje?
Mimi nimeuchukulia kama ushindi mwingine tu. Kwa hiyo nawapongeza watani kwa sababu wamevuka hatua kwenye kombe la shirikisho la Azam Federation Cup. Kwa hiyo mimi ninawapongeza watani kwa sababu mimi mwenyewe nawatamani. Mimi nimpige pamba ili tukutane. Yaani tukutane tu tarehe 30. Yaani tukutane tena na FA. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nawaombea. Nawaombea mema, kama wamevuka basi tukutane nao.
Mlikuwa mnaonekana mna vibe sana baada ya Geita kupata lile goli dakika za lala salama, lakini kwa bahati mbaya wanasema mkubwa ni mkubwa tu. Hem, niambie wakati Yanga anachomoa lile bao au penalti inapatikana ulijisikiaje?
Kushangilia ni haki ya kila mtu. Yaani kushangilia ni haki, na mimi nilishangilia. Nilikuja kwa sababu matokeo yangu mchana, mimi mechi yangu ilipigwa saa 10. Matokeo yangu yalinikata na itafuta wapi furaha. Nikaja nikawa Geita. Kwa hiyo nikafurahi Geita alivyopiga goli na mimi nikashangilia, na inaonekana hata uwanjani hatukuzidi hata 15 kwa sababu hata kelele hazikusikika. Umeelewa? Kwa hiyo nilifurahi, timisi nilikaa upande wa Geita.
Lakini sasa mchana umeumia, lakini sasa hivi tena unaondoka na maumivu tena. Hebu mwambie neno moja wananchi ambao wana furaha muda huu.
Unaweza ukafiwa na dada ukafiwa na kaka pia, yote ni misiba hiyo. Kwa hiyo haijalishi furaha uilazimishe wapi, na huwezi ukahamia sehemu kwa sababu ya matokeo. Huwezi ukawakimbia wazazi, hicho hakipo. Na hii sio dini kwamba mimi naweza nikasilimu au nikaenda Ukristo. Hapana, ndabaki na Simba. Simba ikipata matokeo mabovu ndakuwa nayo, ikiwa na matokeo mazuri ndakuwa nayo. Yanga leo kaenda robo, amecheza robo, Simba naye tarehe 17 anacheza robo. Tofauti ni viwango vya zile robo. Nani anacheza robo yenye azi? Mimi nimeenda leo nimempiga mtu 4, nimesaini milioni 800. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namsubiri huyu ambaye anacheza ligi. Umeona? Mimi nikivuka hatua ya tarehe 17 na saini bilioni 1. Hapo ndo kuna utofauti wa ukubwa. Umeelewa hizo robo sasa.
Turudi sasa kwenye ligi. Umetoa sare pointi 10. Vipi, kuna ndoto zingine za kwenda kuchukua bingwa au tuwape?
Ndoto zinabaki. Ndoto zinabaki. Ndoto zinabaki kwa sababu mpira una matusi brother. Umeelewa? Mpira una matusi, lolote linaweza likatokea. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niko tayari kuyapokea matokeo ya aina yoyote. Ila nauliza Yanga walimudu vipi kipindi cha miaka 4 kama mimi tu msimu mmoja haujaisha nimekonda. Big up kwa watani bwana.
Bwana, taarifa za Moshi mnazo?
Tunazo.
Wanakausha wakaushi. Wanapotezea, lakini waambiane habari tunazo. Wao walikuwa wanakutana na vitimu vidogo vidogo vyenzao. Alafu wanajitutumua wanaonekana afadhali kuliko wale wenzao. Alafu eti wanakuja wanataka wapambane na Yanga, upambane na Mbeya City, upambane na Kagera Sukari. Wao wameshindwa kumfunga Kagera Sukari, umeshindwa kumfunga Mbeya City, alafu ubebe miasira hasira yako ya Moshi huko tuletee sisi. Katoba. Sisi ndio Yanga bwana, goma limewaka, hakuna wakulizima, mwendo mdundo, yeyote anayetokea mbele ni chinja. We goma limewaka Yanga, we goma limewaka. Goma limewaka Yanga, we goma limewaka. Goma limewaka Yanga, we goma limewaka.
Kwanza tulia. Tulia. Kwanza namuomba Mama Samia aongeze mshahara kwa mapolisi. Polisi wamefanya kazi kubwa. Hakika polisi wamejitahidi kulinda raia, usalama na mali zake. Cheki walivyomlinda jamaa, yuko sehemu salama hivi sasa miaka 30 kifungo. Kwa hiyo hivyo sasa Mama Samia, popote utakaponisikia, ongeza polisi mshahara. Hakika polisi wamefanya kazi kubwa sana. Polisi wamefanya kazi kubwa. Mama Samia, ujumbe kufikie, ongeza polisi mshahara. Nimemaliza, imesha tarehe 30 sasa utakula kwako. Na kuhakikishia mnyama tarehe 30 utakula mengi.
Nasemaje? Tunaomba muwape salamu huko. Kama wanadhani Nabi hayupo, waulizeni kazi aliyofanya nini hapo. Waulizeni kazi aliyofanya nini. Nimemaliza.
Dada, mambo vipi?